Kwanza ni kumwokoa mwanadamu, jambo la pili kumponya magonjwa, jambo la tatu kumfungua kutoka kwenye vifungo vya laana. Mistari inasema kwamba kwa maana jinsi Mungu alimpenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima milele. Lakini pia andiko lingine linasema Kristo alipokuja duniani aliwaponya watu magonjwa na maradhi mbalimbali. Lakini pia katika Wagalatia anasema Kristo alikuja kuchukua laana. Alikuja ili kumuondoa mwanadamu katika vifungo vya laana. Sasa mpaka leo kuna wanadamu wanakaa chini ya laana. Kwa kutokugundua namna ya kuondokana na hivyo vifungo vya laana. Yesu amekuja akasema, niko hapa, kila mtu yeyote aniaminie hatapotea kamwe.
Simu ya mkononi 0784 98 44 63 au 0783 49 19 39 au wale wanaotumia mtandao wa Vodacom 0766 85 24 60.
Moto, inaalika moto, mapepo yaliyokaa katika mwili, mapepo yaliyozuia, mapepo yaliyokaa katika mwili, mapepo yaliyozuia mafanikio, mapepo yanayotumikisha mwili wako, inaalika moto, inaalika moto, inaalika moto, mapepo yaliyoingia kwa njia ya laana, mapepo yaliyoingia kwa njia ya kurithishwa, majini sasa inaalika moto, moto wa Roho Mtakatifu, choma maagano ya mapepo, choma maagano ya majini, choma maagano ya mapepo hayo, choma maagano ya majini kwa damu ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Endelea kuinua mikono miwili mbele za Bwana. Mungu anawafungua watu wake.
Teketeza katika jina la Yesu.
Wengine wanasaidia kule nyuma.
Katika jina la Yesu.
Inua mikono miwili mbele za Bwana.
Katika jina la Yesu.
Inua mikono miwili mbele za Bwana.
Teketeza katika jina la Yesu Kristo.
Inua mikono miwili mbele za Bwana.
Teketeza katika jina la Yesu Kristo.
Mikono miwili mbele za Kristo. Endelea kusema na Mungu.
Jina la Yesu Kristo.
Endelea kumshukuru Mungu kwa uzima.
Katika jina la Yesu Kristo.
Baba, jina la Kristo aliye hai.
Teketeza katika jina la Yesu Kristo.
Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninakuita kwa ajili ya watu wote wenye magonjwa ya muda mrefu.
Teketeza katika jina la Yesu Kristo.
La kansa, pepo la kansa, pepo la kansa, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu. Achia mwili wa mtu wa Mungu, achia mwili wa mtu wa Mungu, achia mwili wa mtu wa Mungu, achia mwili wa mtu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mapepo yote inaendelea kuyafuatilia, inayafuta kunifungua,
Umepaka mafuta kunifungua,
ambayo ni upako wa Roho Mtakatifu.
ambao ni upako wa Roho Mtakatifu.
Nami kuanzia sasa
Nami kuanzia sasa
katika Kanuni kuu tano za kufunguliwa kutoka katika vifungo vya laana mbalimbali. Katika somo hili la leo, baada ya wale waliojaribu kufuatilia mfululizo wa masomo yetu ya kufunguliwa, nilikueleza juu ya vifungo mbalimbali vya laana ambavyo vinawatesa watu na kuwatumikisha katika maeneo mbalimbali. Wanajitahidi kutoka lakini wamekandamizwa, kama Luka 4:18, 19 anavyosema, Yesu alikuja kuwaweka huru wale ambao wamekandamizwa na adui, lakini pia wale waliofungwa. Kusali katika dhehebu lako au kusali unakosali sio dalili kwamba unafunguliwa, ni mpaka ufahamu nguvu ya Mungu inayokufungua. Katika somo hili la leo kuna kanuni hizi kuu tano zitakazokusaidia kufunguliwa katika vifungo vya laana. Si tu kuwekewa mikono, ni pamoja na wewe mwenyewe kuchukua hatua ya kuingia kwenye maombi, lakini pia kufahamu kanuni za kufanya ili ufunguliwe wewe, ukoo wako, nchi yako, kijiji chako. Kumbuka vijiji vingi viko chini ya laana, lakini wanapoinuka watu kuomba kwa ajili ya vijiji, kuomba kwa ajili ya mji, kuomba kwa ajili ya nchi, nchi inakombolewa. Na kukaribisha sana, karibu. Lakini pia kabla hatujaanza somo hili, ni vizuri nikakufanyia maombi ili Mungu akusaidie, utazame na usikilize na uelewe. Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya mtazamaji wangu huyu ambaye anatazama mafundisho haya na kusikiliza. Ninaomba umsaidie, umtie nguvu, awe mtendaji wa neno na si msikiaji, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Mungu, maana utakuwa pamoja naye, pamoja nao. Ni kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu nimeomba maombi haya, amen. Karibu tushirikiane katika mafundisho ya neno la Mungu.
Wote tumwabudu Bwana. Bwana anastahili. Nyanyua mkono wako juu.
Naona upendo wako, mimina moyo wako sasa kwa Bwana.
Nyanyua mikono yako juu, muonyeshe Bwana anastahili.
Mimina mkono moyo wako kwa Bwana.
Kila mmoja ainue mkono wake juu, muonyeshe Bwana.
Ni wakati wa wewe na kusema na Mungu. Ni wakati wa kukabidhi uhitaji wako mbele za Bwana. Mwombe Mungu akufungulie mlango wa ufahamu. Ni wakati wako pekee wa kuandaa maisha yako mbele za Bwana. Inua msiba ulionao, inua mateso ulionayo, umkabidhi Bwana akushughulikie.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunaleta mahitaji haya madhabahuni pako. Toka siku ya kwanza tulikuwa tukiendelea kuomba, na leo pia tunaomba kwa ajili ya watu walioleta siku ya leo kwa mara nyingine ya kwanza. Lakini pia Bwana, tunakushukuru kwa sababu yale tuliyokuomba kusikia na umekwenda kujibu, tunaamini hivyo. Na hawa walioleta nguo za wagonjwa, walioleta picha za watu waliopotea, walioleta hoja mbalimbali kuhitaji msaada kwako Bwana, tunawazindika damu ya Yesu Kristo. Wale ambao ni wagonjwa, picha zao zimeletwa kwa imani, tunatuma neno la Mungu likawaponye kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Walioandika mahitaji kwa ajili ya Familia zao, walioandika mahitaji kwa ajili ya kazi zao, walioandika mahitaji kwa ajili ya biashara, walioandika mahitaji kwa ajili ya ndugu zao, walioandika mahitaji kwa ajili ya sababu mbalimbali. Baba, tunaomba ukawasikie watu wako ukawajibu katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ziko familia ambazo zinahitaji msaada kutoka kwako, tunaomba Bwana ukawasaidie, tunaomba Bwana ukawawezeshe. Nguo hizi tunazivuvia nguvu za Mungu kwa ajili ya uponyaji, tunazivuvia upako wa uponyaji, tunazivuvia nguvu za uponyaji kwa damu ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Asante Kristo kwa ajili ya kila mmoja ambaye ameleta mahitaji yake hapa na mwingine anayekuja saa hizi, hata kama amechelewa, lakini unajua ndani ya moyo wake anawaza nini, anahitaji nini. Tunaomba Bwana ukamjibu, tunaomba Bwana ukamjibu, tunaomba Mungu wetu ukamjibu, tunaomba Bwana akaone fadhili zako na rehema zako katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Tunakemea nguvu za giza, roho za uchawi na ushirikina, mapepo, majini yanayozuia mafanikio ya watu wa Mungu, tunayakemea, tunaharibu hizo ila za adui katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Asante Bwana kwa fadhili zako, asante maana umetusikia maombi haya, na leo unakwenda kuponya na kuuisha. Wako watu ambao leo watakwenda kupokea uponyaji wao, wako watu watakao kwenda kufunguliwa siku hii ya leo. Ninaomba Bwana siku hii ya leo ya mwisho ukatende mambo makubwa na ya ajabu katikati ya watu wako katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, amen.
Tuendelee, tuendelee, simama, simama usiketi, simama usiketi, simama hapo, simama tafadhali.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu weka amen ya nguvu. Bwana asifiwe. Mpe jirani yako mkono, mwambie karibu tumalizie. Bwana asifiwe. Neno la Mungu ambalo tulijifunza toka siku ya Jumatano wiki iliyopita lina kichwa kinachosema fahamu kanuni kuu tano za kufunguliwa kutoka kwenye vifungo vya laana. Nilisema ni kwa sababu wanadamu wengi sana wanaishi chini ya kukandamizwa na utawala wa laana, lakini pia ni kwa sababu Kristo kilichomleta duniani alikuja kwa ajili ya mambo makubwa matatu: kumwokoa mwanadamu, jambo la pili kumponya magonjwa, jambo la tatu kumfungua kutoka kwenye vifungo vya laana. Mistari inasema kwamba kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima milele. Lakini pia andiko lingine linasema Kristo alipokuja duniani aliwaponya watu magonjwa na maradhi mbalimbali. Katika Wagalatia anasema Kristo alikuja kuchukua laana, alikuja ili kumwondoa mwanadamu katika vifungo vya laana. Sasa mpaka leo kuna wanadamu wanakaa chini ya laana kwa kutokugundua namna ya kuondokana na hivyo vifungo vya laana. Yesu amekuja akasema, niko hapa, kila mtu yeyote aniaminie hatapotea kamwe. Lakini bado kuna watu wanaendelea kupotea. Kwa nini? Hawafahamu siri iliyoko katika Kristo. Ni kama jinsi ambavyo kule jangwani Biblia inasema Musa alipotengeneza nyoka ya shaba akaiweka juu, akawaambia watu wote, msitazame nyoka za moto, tazameni nyoka wa shaba. Biblia inasema pamoja na kuwa nyoka wa shaba alikuwepo, bado kuna watu walishindwa kumwangalia nyoka ya shaba, wakaumwa na nyoka za moto. Kama ilivyo leo, watu kwa sababu hawajagundua kanuni, hawajagundua mbinu, hawajagundua njia za kuwasaidia kutoka kwenye vifungo vya laana mbalimbali. Ndio maana mpaka leo kuna watu wanateseka. Lakini pia nikasema katika vifungo vya laana kuna laana kuu mbili. Laana inayoshambulia roho ya mwanadamu, hii Biblia inaita ni laana ya kiroho au laana ya kukosa mbingu. Lakini nikasema aina ya pili ya laana ni laana inayomshambulia mwanadamu katika mwili wake na katika mafanikio yake. Nikasema laana ya kiroho inaondoka mtu anapookoka. Laana ya kimwili ni wewe uingie kwenye maombi na kutambua nguvu aliyo nayo Bwana Yesu kukuondoa kwenye hivyo vifungo Vya uchumi, vya elimu, laana za kazi, laana za kunenewa, laana za ulevi, laana za uasherati, laana za utoaji mimba, laana mbalimbali ambazo zimewafunga watu. Lakini pia nikafundisha vyanzo vikuu vinne vya laana. Nikafundisha milango mikuu mitatu inayofungulia laana leo katika maisha yako. Lakini pia nikafundisha aina kuu tatu za Injili. Katika aina kuu tatu za Injili nikasema ni Injili mbili tu ndizo zilizo sahihi. Iliyo moja ndiyo sahihi. Zile mbili zote Biblia inasema mtu yeyote akihubiri injili zile mbili na alaaniwe. Tena Biblia ikasema hata ikiwa ni malaika wa mbinguni. Nikasema kuna injili nyingine, injili itaabishayo na injili sahihi. Injili nyingine na itaabishayo nilieleza kwa kirefu kwa sababu hatuwezi kurudia mambo yote. Lakini pia nikafundisha kwa sehemu laana zinazowapata watu au nguvu za giza zinazowapata watu kwa sababu ya majina waliokatiwa. Na ni kwa sababu watu wanaona jina alilonalo ni sahihi. Lakini nikakwambia jina la mtu lina uhusiano mkubwa sana kati yake na nguvu za giza au kati yake na shetani. Nikakufundisha kwa sehemu kidogo njia kuu nne zinazounganisha majina ya watu na nguvu za giza pasipo wao kujua. Lakini pia nikafundisha siku ya jana mambo makuu matatu ya kuzingatia katika jina lako na jina unalomkatia mtoto. Lakini pia tukaingia kipengele kingine kinachosema kanuni kuu tano. Baada ya kujifunza aina mbalimbali ya vifungo vinavyowatesa watu wa Mungu, nikakwambia sasa siku ya jana na ya leo tutaendelea na kanuni kuu tano ambazo sasa hizo ni wewe mwenyewe uchukue hatua ya kuingia kwenye maombi kwa ajili yako, kwa ajili ya uzao wenu, kwa ajili ya ukoo, kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya mji, kwa ajili ya kijiji, kwa ajili ya ndoa, kwa ajili ya jambo lolote lile ambalo unajua limesababisha mkakaa chini ya laana. Ukitumia hizi kanuni tano zitakusaidia kuondokana na hivyo vifungo. Nikasema kanuni namba 1 ya kufunguka kutoka kwenye vifungo vya laana mbalimbali, nilisema ni lazima ufahamu chanzo cha aina ya laana inayoshambulia katika maisha yako. Ukienda kuwaambia watu niombeeni na laana, lakini haufahamu ni laana ya namna gani, haufahamu chanzo cha laana, kwa sababu nilikwambia somo hili la laana linakusaidia kushughulikia chanzo cha matatizo, sio matokeo ya tatizo. Sasa lazima ufahamu chanzo. Nani aliyewaingiza katika tatizo mliloingia? Nani aliyewaingiza katika vifungo mlivyoingia? Ukishafahamu chanzo, uingie kwenye maombi kushughulikia chanzo. Chanzo kikishapona, hao wote walioko mbele wanakuwa na uzima. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jambo la pili au kanuni ya pili nikasema, kizoeshe kinywa chako kukiri mema na sio mabaya. Kwa sababu wanadamu wengi wamejikiria mabaya, wamejinenea mabaya. Wengine inawezekana kutokufanikiwa kwao ni kwa sababu walinenewa maneno ya laana. Wengine ni kwa sababu walinenea watoto wao. Kanuni namba 2, usipende kinywa chako kikakiri kutokufanikiwa. Usipende kinywa chako kikakiri mambo ya laana. Usipende kuwanenea watu wengine laana. Maana Biblia inasema kipimo unachowapimia watu ndicho utakachopimiwa. Kanuni namba 3 nikasema choma, haribu, teketeza vitu vyote ambavyo unajua uliachiwa vina uhusiano na nguvu za giza. Kwa mfano nilisema kuna watu wakifa, kama ni babu amekufa au ni shangazi au sijui ni mtu wa namna gani au ni mzazi, anaweza kukuachia vitu vya kichawi, vitu vya uganga wa kienyeji. Hivyo vitu kwa mujibu wa Biblia vinasababisha laana, vinasababisha usifanikiwe, kwa sababu Mungu amepiga vita sana roho ya uaguzi, roho ya kutumia mapepo, roho ya kutumia majini. Lakini pia nikagusa nikasema kuna watu wengine wanaachiwa vitu mbalimbali kama shanga. Wao wanafikiri ni shanga, kumbe katika ulimwengu wa roho vina maagano, vina mikataba ya nguvu za giza. Nikasema kama una vitu vya namna hiyo kachome. Mwingine anachua kaupembe, Mwingine anaachiwa kairizi kadogo, mwingine anaachiwa kamba za kufunga kwenye mkono, mwingine anaachiwa kitu anachoambiwa kitunze mpaka kufa kwako. Kumbe katika ulimwengu wa roho ni vitu vinavyosababisha kutokufanikiwa, ni vitu vinavyosababisha kufunga milango yako mbele za Mungu. Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kanuni namba 4, kanuni namba 4, baada ya kushughulikia haya mambo yote matatu niliyoyataja, kanuni namba 4, tunza vizuri baraka ambazo Mungu ameziweka kwako. Tunza vizuri baraka ambazo Mungu ameziweka kwako, koma, au atakazozifungulia, koma, usigombanie baraka na watu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Katika mambo matatu nimesema, chunguza chanzo cha tatizo, lishughulikie. Choma vitu vya kichawi, usikiruhusu kinywa chako kikanena tena mabaya. Baada ya hayo tayari utakuwa kwenye hatua nyingine ya maombi ya kuomba mafanikio yako yaliyotekwa na adui. Sasa katika kuomba mafanikio, tunza vizuri baraka ambazo Mungu ameziweka kwako. Kwa nini nasema utunze baraka? Kuna watu wengi walikuwa matajiri, leo ni maskini, hawana hata pesa ya kununulia sukari. Kuna watu zamani walikuwa na mafanikio.